Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, fala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha, man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha, wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahidun alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ya leo katika muhadhara ambao nimeuchagua kuleta mbele yenu, tutazungumzia almautu walqabru, kifo na kaburi. Na hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wakafa bilmauti wa'idha, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, yani yatosha mauti kuwa ni mawaidha. Na mimi leo nataka tuwaidhike kwa kuzungumzia habari zinazohusisha kifo, na nimeichagua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni hadithi sahihi inayotokana na sahabiyul jalil, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Albarau ibn Azibi radhiallahu ta'ala anhu. Albarau ibn Azibi, sahaba huyu anahadithia, anasema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajuli min al-ansari. Siku moja tulitoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukilishindikiza jeneza la mmoja katika Ansari. Falamma intahaina al-qabri, tulipofika katika kaburi, walamma yulhad, na maiti alipotiwa katika mwanandani, jalasa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikaa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajalasna ma'ahu, na sisi tukakaa pamoja naye. Wakaanna ala ruusina at-tayr, tukawa tunahisi kama vile katika vichwa vyetu kuna ndege wametua. Wa fi yadihi udu yankutu bihi fil ardi, na mkononi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshikilia kijiti amekisimika katika ardhi. Farafaa ra'sahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua kichwa chake, waqala, na akasema, istaidhu billahi min adhabi alqabri, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu za kabri. Qalaha marrataini au thalatha. Muhadithiaji wa kisa hiki anasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatamka mara mbili au mara tatu, yani alirejea rejea akiwaambia masahaba wake, istaidhu billahi min adhabi alqabri, istaidhu billahi min adhabi alqabri. Hii nkutilia umuhimu juu ya kile anachotaka kukieleza, kwa sababu kile anachotaka kukieleza kinahusu kifo, na kifo miongoni mwa mawaidha makubwa ambayo yanamtosha mwanadamu na ikawa ndiyo sababu ya kujiepusha na maovu na kujikurubisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Yakariri maneno haya istaidhu billahi min adhabi alqabri mara mbili au mara tatu, kisha akasema innal abda almu'min, hakika mja wa Mwenyezi Mungu aliye mu'min, mja wa Allah aliye mcha Mungu, idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, anapokuwa anakatikiwa na maisha ya dunia na kukabiliwa na maisha ya akhira, nazala ilaihi malaikatu minas samai baydhul wujuhi, kwanza kabla ya roho yake kutolewa hutelemka malaika wenye nyuso nyeupe kutoka mbinguni. Kaanna wujuhahum shamsu, Mtume anafananisha nyuso zao, anasema zinang'aa kama vile jua. Maahum kafanu min akfani aljanna, wakiwa wameshika sanda miongoni mwa sanda za peponi. Wa hanuta min hanuti aljanna, na wakiwa na manukato miongoni mwa manukato ya peponi. Hata yajlisu minhu madda albasar, wakishafika wanamkalia mahala ambapo macho yake yanakomea kutazama, yani upeo wa macho yake. Wakishafika pale wanambashiria pepo, kwa sababu ni mja mu'min, ni mja aliyemcha Mungu, kafanya kazi kubwa katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo lazima wampe bishara njema. Na hata katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema mja yoyote ambaye ni mwema, ambaye ni mu'min, ambaye ni mcha Mungu, kabla ya kutolewa roho yake ataonyeshwa mahala pake peponi. Kwa hiyo hawa malaika wanakuja kumbashiria pepo na kuonyeshwa pepo. Kisha baada ya hapo sasa kinachofuatia ni nini? Watasema na roho yake, na maneno watakayoyatumia kama alivyoyaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, watasema ayatuha nafsu tayyiba, e nafsi nzuri, ukhruji ila maghfirati min Allahi wa ridhiwani, toka uende katika msamaha na radhi zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ile roho itatoka kwa kuambiwa maneno mazuri. Mtume anasema fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min as-saqa, roho itatoka taratibu ikichilizika kama vile tone la mvua linavyochilizika likidondoka katika mmea. Katika maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani itatoka ile roho kama inanyofu, kama vile unyoya wa unywele unavyonyofolewa kutoka kwenye unga wa ngano. Yani roho yake itatolewa taratibu sana. Fayakhudhuha, ile roho wataichukua wale malaika wenye sura nyeupe. Faidha akhadhaha, watakapoichukua, lam yadauha fi yadihi tarfata aini, hawatoiacha kwenye mikono yao japo upepeso wa jicho. Taban ataichukua malakul mauti. Turekebishe kidogo hapa. Fayakhudhuha, roho ile ataichukua malakul maut, yani malaika wa kifo. Faidha akhadhaha, atakapoichukua, lam yadauha fi yadihi tarfata aini, hatoiacha ikae kwenye mkono wake japo muda wa kupepesa jicho. Hata yaakhudhuha, wataichukua wale malaika wenye sura nyeupe. Fayajaluha fi dhalika alkafan, wataiweka ile roho kwenye ile sanda iliyotolewa peponi na kwenye yale manukato yaliyotolewa peponi, kwa sababu ni roho ya mja aliye mu'min, ni roho ya mcha Mungu, ni roho ya mtu ambaye ni mwema, kaumaliza uhai wake wa dunia katika khairati. Wayakhruju minha ka atyabi nafkhati miski, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ile roho itakuwa inatoa harufu nzuri kama mafuta ya miski, wujidat ala wajhi al-ardi, yaliyopuliziwa katika uso wa ardhi. Fayasaaduna biha, watapanda nayo ile roho wale malaika. Fala yamuruna ala malai min almalaika, hawatolipitia kundi miongoni mwa kundi la malaika katika safari yao, illa qalu, isipokuwa wale malaika watasema, watauliza, ma hadha ruhu tayyib, ni roho ya nani hii nzuri? Fayaquluna, na wao malaika watajibu, fulani ibnu fulani, huyu ni fulani ibnu fulani, biahsani asmaihi allati kanu yasumunahu biha fi dunya, watamtaja kwa jina zuri miongoni mwa yale majina yake waliokuwa wakimwitia kwayo hapa duniani. Ieleweke, mja yeyote wa Allah kama atakuwa ni mu'min, kama atakuwa ni mtu mwema, ameshtahiri katika kufanya khairati, basi analo jina ambalo anaitiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo jina ndilo ambalo ataitiwa siku ambayo roho yake inapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni mtoaji sana wa sadaka, utashtahiri kwa jina kwamba huyu ni fulani bin fulani mutasaddiqu huyu. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unaswali sana qiyamul laili, utashtahiri kwa jina kwamba huyu ni fulani bin fulani mutahajidu fil lail, anaswali sana tahajudi wakati wa usiku. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uwe, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo watakwenda na ile roho hata yantahu ila samai dunia, mpaka watafika nayo katika uwingu wa duniani. Fayastaftihuna lahu, watagonga hodi kuiombea ruhusa ile roho ipate kufunguliwa. Fayuftahu lahu, ile roho itafunguliwa. Fayushayi'uhu min kulli samai muqarrabuha ila samai allati taliha, basi roho hii itakuwa ikisindikizwa na malaika wa kila mbingu wanayoifikia mpaka kwenye mbingu nyingine inayofuatia. Hatta yantahiya bihi ila samai sabia, mpaka malaika ile roho watafika nayo katika uwingu wa saba. Ile roho ikishafika katika uwingu wa saba, fayaqulu Allahu azza wa jalla, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, uktubu kitaba abdi fi iliyin, kiandikeni kitabu cha mja wangu huyu mahala panapoitwa Iliyin. Iliyin ni mahala patukufu sana, tena tunaambiwa ni chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile roho ya mja mwema huyu litaandikwa jina lake katika Iliyini, mahala pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah atasema aiduhu ila al-ardi, kisha irudisheni roho hii ardhini. Fa inni minha khalaqtuhum, hakika mimi kutokana na hiyo ardhi ndiyo nimewaumbia. Wa fiha uiduhum, na kwenye hiyo ardhi nitawarejesha. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kwenye hiyo ardhi nitawatoa kwa mara nyingine, na hiyo itakuwa ni siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fatuadu ruhahu fi jasadihi, itarudishwa roho yake katika mwili wake huku ardhini. Sasa watu wamekushamaliza kumuosha, wamekwishamvika sanda, wamemtia kwenye jeneza, wamekwisha mswalia na tayari wamemweka kwenye mwanandani, wameweka na ubao, zimekuja zile tani 7 juu. Sasa ile roho itarudishwa kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakaporudishwa ile roho kaburini, yule maiti atajitambua. Atakapojitambua, fayaatihi malakani, watamuijia malaika wawili, fayajlisanihi, watamkalisha kitako. Wakishamkalisha kitako, wataanza kumuuliza maswali. Fayakulani lahu, watamuuliza man rabbuka, ni nani mola wako mlezi? Fayakulu, kwa sababu yeye ni mja aliye mu'min, ni mja mwema, amekufa akifanya khairati, na yeye atawajibu rabbi Allah, mola wangu mlezi ni Allah. Fayakulani lahu, wamuulize tena kwa mara nyingine, ma dinuka, ni ipi dini yako? Naye atawajibu dini ya Lislamu, dini yangu ni Uislamu. Watamuuliza tena ma hadha rajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu mwanamume alotumwa kwenu huyu? Fayaqulu, naye atasema Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanamume huyu alotumwa kwetu alikuwa ni Muhammad mtume wa Allah. Fayakulani lahu, na wao pia watamuuliza tena wama ilmuka, tuambie chanzo cha elimu yako, chanzo cha elimu yako ilikuwa ni nini? Fayaqulu, naye atasema qara'tu kitab Allah, nilisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faamantu bihi wa saddaqtuhu, nikakiamini na nikakisadikisha. Akimaliza kuyajibu maswali haya, fayunadi munadi minas samai, ataita mwenye kuita kutoka mbinguni. Hii sauti itakuwa inatoka mbinguni. Sisi wote tulokwenda kumzika maiti hatuisikii sauti hii, isipokuwa ataisikia yeye mwenyewe maiti. Sauti hii itakuwa inasema nini? An sadaqa abdi, itakuwa inasema amesema kweli mja wangu. Fafrushu lahu min aljanna, basi mtandikieni tandiko zuri la kutoka peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mvisheni mavazi mazuri kutoka peponi.
Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango wa kwenda peponi. Mtume anasema fayatihi min rauhiha wa tibiha, ukifunguliwa ule mlango wa pepo, yale mazuri ya peponi yatamwijia kule kaburini kwake. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, kaburi lake litatanuliwa mpaka umbali ambao yanakomea macho yake kutazama. Wayatihi rajulu husnul wajhi, pale pale ataijiliwa na mtu mwenye sura nzuri, husnu thiyabi, mwenye nguo nzuri, tayibu rihi, mwenye harufu nzuri. Fayaqulu, yule bwana atamwambia, abshir billadhi yasuruka, furahi, kulifurahia lile litakalokutia furaha wewe. Hadha yaumuka alladhi kunta tuadu, hii ndiyo siku yako uliokuwa ukiahidiwa. Fayaqulu lahu, naye maiti atamuuliza huyo mtu mwenye sura nzuri, man anta, ni nani wewe? Fawajhuka alladhi yati bilkhairi, mbona uso wako unaonyesha kheri? Fayaqulu, naye yule bwana atasema, ana amaluka salih, mimi ndiye amali yako njema, mimi ndiyo sadaka ulizokuwa ukitoa, mimi ndiyo saumu uliokuwa ukifunga, mimi ndiyo swala uliokuwa ukiswali, mimi ndiyo udugu uliokuwa ukiunganisha. Ana amaluka salih, mimi ni amali yako njema. Fayaqulu, basi maiti atasema pale, rabbi aqimi saa, mola wangu kisimamishe kiyama, hata arjia ila ahli wa mali, ili nipate kurejea kwa ahali zangu na mali zangu, niwaelezee yale nilokutana nayo. Pale hatopewa ruhusa, ataambiwa hapana, wewe muda huu ni muda wa kupumzika, haujafika ule wakati wa kiyama kusimama ili upate kurejea. Lakini shekhe, maelezo haya yana upande wa pili. Ikiwa upande huu wa kwanza tumeuona, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wema, lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima, tuumalize uhai wetu vizuri ili tuende tukakutane na haya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakafa bil mauti waidha, mauti yanatosha kuwa ni mawaidha. Nani asiyependa kukutana na haya baada ya kufa? Lakini upande wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa innal abda alkafir, hakika mja aliyekafiri, idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalu min al-akhirah, anapokuwa anakatikiwa na maisha ya duniani, pia anakabiliwa na maisha ya akhera, kabla ya roho yake kutolewa lazima aonyeshwe mahala pake motoni. Kinachofanyika, nazala alaihi minas samai malaikatu sudul wujuhi, hutelemka kutoka mbinguni malaika wenye sura nyeusi. Fayajlisuna minhu madda albasari, watamkalia umbali unaokomea macho yake kutazama, wambashirie moto. Tena tunaambiwa malaika hawa watakuwa na sanda zilizotolewa motoni, watambashiria moto. Wakishambashiria moto tu na akaona mahala pake motoni, na ndipo mwanadamu anakuwa hataki kufa, kwa sababu anaona ile sehemu anayokwenda, atatapatapa sana. Thumma yajiu malakul maut, kisha malaika wa kifo atakuja. Fayajlisu inda rasihi, atakaa kichwani kwake. Fayaqulu, atatamka maneno mabaya. Maneno haya atasema, ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi chafu, nafsi ilokithiri kwa wizi, ilokithiri kwa ulevi, ilokithiri kwa uzinifu, ilokithiri kwa uuaji. Ayatuha nafsul khabitha, e nafsi mbaya, nafsi chafu. Ukhruji ila sakhati min Allahi wa ghadhabi, toka uende kwenye hasira na chuki zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ile roho itagoma kutoka. Mtume anasema fatafaraka fi jasadihi, itatengana tengana, ikae mafungu mafungu katika mwili wake. Basi malakul mauti ataanza kuikokota kutoka katika kila kiungo, kuikusanya ili apate kuitoa. Na ndio tunaambiwa kuna baadhi ya watu hupata wakatoa haja kubwa, na kuna wengine hupata wakatokwa na manii, na si kwamba yale manii yanatoka kwa sababu ya raha, isipokuwa yatatoka kwa sababu ya uchungu, namna roho itakavyokuwa inakusanywa kutoka katika kila kiungo. Atakapoitoa malakul mauti ile roho, lam yadauha fi yadihi tarfata aini, hatoiacha ikae kwenye kiganja chake cha mkono japo muda wa kupepesa jicho. Wataichukua wale malaika wenye sura nyeusi, wenye sanda yenye miba. Wayakhruju minha kaantini rihi jifa, kutakuwa kunatoka kwenye ile roho kama vile harufu ya mzoga, wujidat ala wajhi al-ardhi, ambao umeoza unatoa harufu katika sura, katika mgongo huu wa ardhi. Ni roho mbaya, ni roho yenye harufu chafu, ni roho ambayo imeshtahiri kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo huu wa ardhi. Fayasaaduna biha, watapanda nayo ile roho kwenda nayo huko mbinguni. Fala yamuruna ala mala'i minal malaika, hawatolipitia kundi miongoni mwa kundi la malaika, illa qalu, isipokuwa kundi hilo litauliza, ma hadha ruhu alkhabitha, ni roho gani hii chafu? Fayaquluna, nao malaika watajibu, fulani ibni fulani, huyu ni fulani ibni fulani, biaqbahi asmaihi allati kana yusamma biha fi dunya, watalitaja jina lake baya katika yale majina alokuwa akiitiwa hapa duniani. Na hapa ifahamike, mja yoyote ambaye ameshtahiri kwa maovu hapa duniani, basi malaika huwa wana jina wanalomuitia, na ndilo jina atakaloitiwa wakati roho yake imetolewa na inapandishwa mbinguni. Kama alikuwa ni mtu mlevi, watasema hadha mudminul khamri fulani bin fulani, huyu ni yule mlevi fulani bin fulani huyo. Na kama wewe ulikuwa ni muuaji, hadha qatil fulani bin fulani, yani kwa lile jina ambalo wewe umeshtahiri kwa uovu hapa duniani. Na ndio tunaambiwa tujitahidi sana kufanya khairati, tuhakikishe ile milango yetu ambayo inaingilia amali zetu basi ishuhudie kheri, na ndivyo itakavyokuwa kheri wakati inatolewa roho yake. Wale malaika watakwenda na ile roho hata yantahia biha ila samai ad-dunya, mpaka wafike nayo kwenye mbingu ya dunia. Wakishafika nayo katika mbingu ya dunia, fayustaftahu, watagonga hodi kuiombea ruhusa ili roho ile ifunguliwe. Fala yuftahu lahu, Mtume anasema haitofunguliwa ile roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mahala hapa, wakati anahadithia kisa hiki, alipofika kwamba roho ile haitofunguliwa, akasoma aya hii, la tuftahu lahum abwabu samaa, hawatofunguliwa milango ya mbingu. Fayaqulu Allahu ta'ala, pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, uktubu kitabahu fi sijini, kiandikeni kitabu chake mja wangu huyo katika sijini. Unajua sijini ni mahala gani? Ni mahala pa chini katika ardhi ya chini. Ukisikia wenzetu wanasema amekwenda kuzimu, ndio kule katika ardhi ya chini kabisa, fil ardhi sufli, ardhi ya chini. Ikishaandikwa kitabu chake kile katika ardhi ya chini, Mtume anasema fatutrahu ruhahu tarhan, itatupwa roho yake mtupo wa nguvu. Kisha Mtume akasoma aya hii aliposema fatutrahu ruhahu tarhan, itatupwa roho yake mtupo wa nguvu. Mtume akasoma akasema, waman yushrik billah fakaannama kharra minas sama, yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu ni kama vile ameporomoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu tairu, kisha wakati anaporomoka kule angani ndege wakawa wanamdonoa donoa. Au tahawi bihi rihu fi makanin sahiqi, au ni kama yule alopeperushwa na upepo akapelekwa mahala pambali. Mtume SAW sallam pia hapa alikuwa anatueleza ubaya wa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wengi wanamshirikisha Allah katika ibada, wengine wanamshirikisha Allah katika matibabu. Jamani, tujiepusheni na shirki. Shirki ni kitu kibaya sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliri itakapotupwa mtupo wa nguvu akasoma, waman yushrik billah fakaannama kharra minas samaa, yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi ni kama vile ameporomoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu tair, ndege wakaanza kumdonoa donoa kule angani. Au tahawi bihi arrihu ila makani sahiqi, au ni kama yule mtu ambaye kapeperushwa na upepo katupwa sehemu ya mbali. Fatuadu ruhahu fi jasadihi, itarudishwa roho yake mpaka katika kiwiliwili chake. Maanake tayari watu watakuwa wamemuosha huko, wamemtia kwenye sanda, wamemweka katika jeneza, wamemswalia, tayari katiwa kwenye ndani, kwenye mwanandani, umewekwa ubao, zile tani saba zimekuja juu sasa. Na wenye kusoma talakini wamesoma talakini, kuona kwamba labda itamsaidia.
Lakini hakuna lolote. Kama hukufanya kheri hapa, hakuna kitakachokusaidia huko. Kitakachomsaidia mwanadamu ni ile kheri aliyoitanguliza. Sasa kishazikwa kule, Mtume ndio anasema fatuadu ruhahu fi jasadi, ile roho yake itarudishwa kwenye kiwiliwili chake, atahisi uhai pale. Wayatihi malakani, pale pale watamuijia malaika wawili, na hawa malaika wawili ndio wale Munkar na Nakir. Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha huruma kwenye nyoyo zao hawa malaika hawa. Malaika hawa wakizungumza tu zile sauti zao namna zinavutisha ni kama vile sauti ya radi. Macho yao ni kama vile mmemetuko ule wa radi, ni hatari sana. Kwa hiyo watamuijia hawa malaika wawili, fayajlisani, watamkalisha kitako, fayakulani, wataanza kumuuliza man rabbuka, ni nani mola wako mlezi? Fayaqulu ha ha la adri, yani atapiga kelele tu atasema sijui. Fayakulani, watamuuliza tena ma dinuka, ni ipi dini yako? Fayaqulu ha ha la adri, atapiga kelele atasema sijui. Fayakulani, watamuuliza tena ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu kidume alotumwa kwenu huyu? Fayaqulu, naye atasema ha ha la adri, sijui. Yani atapiga kelele tu. Fayunadi munadi minas samai, pale pale atasikika mwenye kunadi akinadi na sauti ikitoka mbinguni. Ankadhaba abdi, sauti yenyewe inasema amesema uongo mja wangu. Fafurushuhu minan nari, basi mtandikieni tandiko kutoka motoni. Waftahu lahu baban ila nari, na mfungulieni mlango wa kwenda motoni. Fayatihi min harriha wa sumumiha, lile joto lake kutoka motoni litamfikia kule kaburini, yani litamfikia joto lake na sumu za kutoka katika moto. Wayadhiqu alayhi qabruhu au wayudhiqu alayhi qabruhu, litafanywa kuwa finyu lile kaburi lake, hata takhtalifa fihi adlahu, mpaka hizi mbavu zake zitapishana. Yani ule ubavu wa kulia utakwenda kushoto na ubavu wa kushoto utakwenda kulia kwa kupishana hivi. Na kuna watu wengine wanasema atakamuliwa sana mpaka atafikia hadi kutoa yale maziwa aliyoyanyonya wakati wa utoto, wakati ule akinyonya katika ziwa la mama yake. Kwa hiyo mbavu zitapishana. Wayatihi rajulun qabihul wajhi, pale pale ataijiliwa na mtu mwenye sura mbaya, qabihu thiyabi, mwenye nguo mbaya, mumtinu rihi, mwenye harufu mbaya. Fayaqulu, yule mtu atamuuliza, atamwambia abshir billadhi yasuuka, furahia kuijiliwa na kitu kitakachokutia chuki wewe, kitakachokutia ubaya, au furahi kuijiliwa na lile litakalo kukosesha raha. Hadha yaumuka alladhi kunta tuadu, hii ndio siku ambayo wewe ulikuwa unaahidiwa. Fayaqulu, yule maiti atauliza man anta, nani wewe? Fawajhuka alladhi yati bishari, mbona uso wako unaonyesha shari, unaonyesha ugomvi? Fayaqulu, naye atajibu ana amaluka alkhabithi, mimi ndio amali yako chafu, mimi ndio ulevi, mimi ndio uzinifu, uvutaji bangi, mimi ndio wizi, mimi ndio muuaji, yani mimi ndio amali yako mbaya. Sasa usichukie, we furahi. Ulikuwa ukifanya mambo haya huku unacheka, sasa leo cheka vile vile. Ndio maana tunaambiwa yote atakayefanya makosa yake hali ya kuwa anacheka ataingia motoni hali ya kuwa analia. Atakapoambiwa mimi ndio amali yako chafu, amali yako mbaya, fayaqulu, atasema rabbi la taqimi saa, rabbi la taqimi saa, Mola wangu usikisimamishe kiyama. Kwa nini anaomba kisisimame kiyama? Kwa sababu yale yaliyoko mbele yake ni mazito mno kuliko hayo alionayo pale kaburini. Yani ile hatua anayoifikia mja muovu, ile anayoianza ile ya kaburini, sawa bana, haiwezi kufikia ile hatua inayofuatia. Ndio maana anasema Mola wangu usisimamishe kiyama, nisiende kukutana na hayo ninayoyaona huko mbele. Ndugu mtazamaji, rawa hadha alhadith taifatu min alaimma, hadithi hii imepokelewa na kundi la maimamu. Watalaqauhu bilqabuli, na wakaipokea kwa kuikubali hadithi hii. Wajaaluhu aslan min usuli dini, na wakaifanya hadithi hii kuwa ndio msingi miongoni mwa misingi ya dini. Fi adhabi alqabri wa naimihi, katika kuelezea adhabu za kaburi na neema zake. Wa qabdhi alarwahi wa suudiha ila Allahi taala, na namna roho zinavyotolewa na kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma rujuiha ila alqabri, kisha kurejeshwa kaburini zile roho. Wa masalati Munkar wa Nakiri fihi, na kuulizwa maswali na wale malaika Munkar na Nakiri. Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi kabisa, wala haina mushkil. Almuhimu, ndugu msikilizaji, tuwaidhike na haya.
Kama wewe ulikuwa ni aswi, basi haraka sana tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najitahidi sana kufanya mambo ya khairati kwa ajili ya kuipa uzani, kukuza, kuipa uzani upande wako wa mema. Ujiwekee akiba siku ya kiyama itakayokusaidia. Na hasa ukizingatia huku kaburini tutaishi miaka mingi sana. Lakini pamoja na kuishi miaka mingi, unaishi vipi wewe? Na baada ya maisha ya kaburini hujui kuna mazito atakayokukuta wewe. Almuhimu ni kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umri ndio huu. Sisi ummati Muhammad tunaishi umri mfupi sana. Mtume anasema a'mari ummati ma baina 60 wa 70. Umri wa ummati wangu ni baina ya miaka 60 na 70 tu. Ukizidi kwenye 70 wewe umepewa ofa. Na hata tukifanya tathmini, wanaokufa leo hawazidi 70. Ni wachache sana wanaozidi 70 ndio wakafa. Ni chini ya 70. Sasa kwa yale tunayokwenda kukutana nayo, huu umri mdogo ni kitu gani huu? Kwa sababu siku moja ya akhera ni sawa sawa na miaka 50,000. Wengine wanasema ni sawa na miaka 70,000 ya duniani. Siku moja ya akhera. Unaimalizaje siku moja ya akhera ikiwa wewe hutaki kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.